Yupo mwanasheria wa halmashauri hapo? Hiyo jamhuri. Tufanye hivyo. Huyo mtu arudishwe. Kwanza kama tutashindwa kisheria, huyo mwalimu huyo alimpa binti wa form 2 mimba. Ikaenda akamuoa huyo binti. Kama tutashindwa hii darasa la 6 tusimamie hiyo. Umenielewa? Arudishwe. OCD huyo mtu akamatwe. Alimpa mimba binti wa form 2, ikaenda akamuoa. Makosa makubwa kabisa. Mwalimu huyo huyo amempa binti wa darasa la 6 mimba. Mahakamani ameshinda. Sasa tutakuwa ni viongozi wa aina gani? Kamata huyo, mimi nimesema kama nitakosea potelea mbali. Hatuwezi kuwa watu wa namna hiyo. Na tusipowakamata hawa, hata mabinti wenyewe wataona kumbe ni haki kupewa mimba. Mwanafunzi anatakiwa ajue kwamba kwanza hatakiwi kushiriki mpaka afike chuo kikuu huko ambapo anajiamulia, lakini huku lazima tuwe wakali kweli kweli. Yeyote anaye hata kama anatuhumiwa, kamata, peleka ndani, tutajua huko mbele. Hivi binti anakuja, binti wa darasa la 6 anakuja anasema mwalimu huyu kanipa mimba. Hata kitendo, hata kusema amekusingizia, kitendo cha kukutaja, huoni ni kashfa hiyo? Alafu tukae tufurahi tu. Jamani, mimi ni mkali na mpole kweli kweli, lakini kwenye jambo la kuwa mkali nipo tayari kwa lolote. Lakini hawa watoto wetu lazima tuwasimamie, na hatuombi mtu kuwasimamia hawa watoto, ndio kazi yetu. Mimi kesho nitakuja kuona kituoni akiwa amekamatwa au hajakamatwa. Sawa. Mwanasheria simamie hiyo kesi. Si ndio tuko hapa tunafanya kazi hizo. Tufuatilie huyo binti aliyekuwa amempa mimba form 2, kama ni shule arudi. Huyo binti aliye sijui ameshazaa au hajazaa, alafu tunamwachia hata kama huo ushahidi umekosekana, tutampata wapi tena? So anasema sijui atapima DNA, sijui hatuna. Sasa kama mmemwachia then alafu tutapata.